Asanteni.
Tukielekea sasa katika sekta ya habari ambapo waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye ametembelea shirika la utangazaji Tanzania TBC jijini Dar es Salaam na kuwashauri wafanyakazi wa TBC kuendelea kulitumikia taifa kwa uzalendo.
Waziri Nnauye amesema TBC ina jukumu la kuhakikisha kuwa umoja wa kitaifa unadumishwa na kuwa mfano kwa vyombo vingine vya utangazaji. Taarifa zaidi na Doreen Mlai.
Ziara ya kwanza kwa mwaka 2017 ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye katika shirika la utangazaji Tanzania TBC, ambapo ametembelea maeneo mbalimbali zikiwemo studio za kurushia matangazo.
Notice kwamba ni sehemu ndogo. Unaona hata watangazaji wanapo struggle. Umeleta hiyo wawili.
Hapa Waziri Nape anawaasa wafanyakazi wa TBC kufanya kazi kwa uweledi na uvumilivu haswa katika kipindi hiki cha mpito.
Ombi langu kwenu, tuvumilie katika kipindi hichi cha mpito, tukielekea kwenye hayo mafanikio ambayo tunadhani tumefikia mahali pazuri, yataanza kuja, na hili linataka liwe shirika bora kabisa la utangazaji, si kushindana na wengine, isipokuwa tuwe zaidi ya wengine, washindane wao, sisi tuwe mfano. Haiwezekani tukawa na shirika la taifa halafu likaendelea kushindana na watu mtaani. Sisi tunataka tuwe zaidi ya wao.
Kuhusu makato ya fedha za watumishi kisheria, Waziri Nape ameonya vikali.
Ni marufuku kukata pesa za kisheria, makato ya kisheria ya watumishi, halafu yasiende yanakotakiwa kwenda. Hili la kwanza kubwa sana, kwa sababu kama yanakatwa maana yake kuna wajanja wanayapeleka kwenye matumizi mengine.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayubu Rioba amesema tayari shirika limefanyia kazi changamoto mbalimbali.
Ni masuala ya wafanyakazi, na mimi bahati nzuri nimepata fursa ya kuzungumza nao. Kuna zile changamoto ambazo zimekuwepo na za muda kidogo, na wamezizungumza na tukaelezana yanayoendelea. Mojawapo imekuwa ni hili swala la miundo mipya ya wafanyakazi. Kilichotokea ni kwamba pande zote zinazohusika ikiwemo TBC, hazina, utumishi walikaa wakapitia wakafuata kanuni, sheria na nini kinatakiwa kifanyike, wakalifikisha pahala.
Baadhi ya wafanyakazi wa TBC waliopata nafasi ya kutoa maoni yao mbele ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye wakapigilia misumari changamoto zinazowakabili.
Mtu anaona hakuna posho, basi atakiwa kuna extracurricular activity, anaweza aka soothe akili yake kidogo akapata motisha.
Mimi ni fundi, huyo fundi anayekuja kutoka TEMESA kuja TBC kufanya kazi, wakati mwingine anashindwa, inabidi aniombe mimi msaada. Mimi namsimamia yule anafanya kazi, au tunasaidiana, unafanya kazi unamaliza, then kampuni ile inalipwa.
TBC hii iwekwe huru na yenyewe ipate zile free airtime.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye ameanza ziara ya kikazi kutembelea vituo vya utangazaji hapa nchini. Doreen Mlai, TBC, Dar es Salaam.